Afisa mmoja wa jeshi la KDF aliyepoteza maisha kwenye machafuko yaliyotokea wiki chache zilizopita kaunti ya Laikipia amelazwa leo nyumbani kwake kaunti ya Baringo. Hayo yakijiri, baadhi ya wenyeji wa eneo la Kirimon kaunti ya Laikipia wameelezea kiini cha vita vilivyosababisha vifo vya takriban watu 10. Lois Wangoi analikunjua jamvi letu Jumamosi ya leo.
Ni milio ya risasi 21 kwa heshima ya mwanajeshi mwenzao mwenda zake. Marehemu alikuwa katika kikosi cha wanajeshi kilichokuwa kikipambana na wahalifu waliovuruga amani katika baadhi ya maeneo ya Laikipia. Alipigwa risasi na kufa papo hapo kwenye operesheni hiyo.
Hii tumepoteza huyu ambaye ni kijana mdogo sana, eh? Na tunapoteza kupitia mkono ya majangili, ambapo serikali walikuwa najua tangia awali kwamba kuna majangili hapa.
Serikali bado iko ama imeisha? Because hata huyu jambazi bila suruali ameua hii jamaa, bado anatembea na bunduki yake.
Marehemu Robert Amdany amefariki dunia akiwa na miaka 29 na kuiacha familia changa. Kifo chake kimeongeza idadi ya vifo kutokana na mzozo wa Laikipia.
So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba serikali, they have to pull up their socks, waone ya kwamba Kenya hii imeweza, wakora wote wameweza kutolewa.
Mabunduki kuanzia Garissa all the way mpaka hapa West Pokot ni mamilioni ya mabunduki ambaye hata huenda ikawa atakuwa shida katika serikali ya nchi hii.
Na katika upande wa Kiromon, kaunti hiyo hiyo ya Laikipia, baadhi ya wenyeji wametoa sababu kuu ya ghasia zilizowakumba. Wanadai mzozo unatokana na baadhi ya viongozi wa kisiasa na mabwenyenye wa kibiashara kutoa hati za kukodi mashamba ya serikali ya ADC kwa sababu zao binafsi, hali inayozuia mifugo wao lishe na maji.
Watoto nahangaika bila kukunywa maji. Mali ile ile sisi uko nayo inaanguka kwa hiyo mtaro. Wanyama ya msituni inaanguka hiyo mtaro kwa sababu imeshinda mahali ya kupita.
Shamba ya ADC sisi tunaelewa ni shamba ya serikali, na kuna mabwenyenye wameitwa all the way, kuna wenye wametoka Somali wakuja kukondesha, na sisi majirani tuko hapa, tumekuwa na hawa since for the last 20, 38 years.
Lois Wangoi, NTV.